Na mwingine anauliza anasema, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naomba mnisaidie katika hizi kasida ama nashid, ni kigezo gani tukiangalie ili isije kuwa twasema ni kasida kumbe ni nyimbo? Yaani kasida ikitiwa dufu na kinanda na zumari inafaa? Tupe mfano zaidi hapa. Jawabu ni kwamba taban unazungumzia kasida za Kiswahili nadhani wewe. Umefahamiana eh? Lakini ala yati hal hukumu ni moja. Kwanza tunapozungumzia kasida au mashairi kama ni ya Kiswahili au nyimbo, nyimbo na mashairi na utenzi ni kitu kimoja, tofauti ni taratibu zake tu za utungaji. Mashairi inakuwa na mistari minne, vipande 8. Utenzi utakuwa na mistari miwili, vipande 4, na nyimbo inakuwa na mistari mitatu, vipande 6. Hii ndio istilahi ya nyimbo, ingawa tena katika watu mambo hayo hawajui wengine. Hii ni wale wenye kujua utungaji wa nyimbo zilivyo. Kwa hivyo nyimbo ni mashairi, nyimbo tu kwamba na nyimbo haijawa haramu. Ndio maana hata katika misahafu utakuta kama katika tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh Fazil utakuta nyimbo, kwa maana ni mashairi. Umefahamiana eh? Yale yale mashairi. Kwa hivyo kasida au anashid au hizo nyimbo au mashairi yanaweza yakawa ni haramu, yanaweza yakawa ni halali. Wakati gani yanakuwa haramu, wakati gani yanakuwa halali? Kwa ufupi, mukhtasar tu, yanakuwa ni haramu katika hali mbili. Katika hali ya kwanza, iwe mna mangoma au vinanda, hata ikiwa chenye kuzungumzwa katika hiyo nyimbo au chenye kuamrishwa au chenye kukatazwa ni kitu kinakubalika kisheria. Hata iwe mtu anaamrisha mema na anakataza mabaya, kishati ya vinanda basi ishakuharamika kwa sababu vile vinanda. Kapiga kati ya magoma ishaharamika kwa sababu yale magoma. Hii ni sababu ya kwanza ya nyimbo na anashidi kuwa ni haramu kusikiliza. Ya pili, iwe hamna vinanda wala hamna mangoma, lakini anaamrisha kitu kibaya, anahimiza kitu kibaya, anahimiza zina, anahimiza kunywa ulevi, anahimiza mambo ya kutia ugomvi, uhasama na mambo mengine. Kwa hivyo hii ni haramu hata ikiwa haina vinanda. Kwa hivyo haramu unakuja katika hali mbili hizi, ama ina vinanda au chenye kuamrishwa ni kibaya. Nafikiri hapo tumefahamiana. Wakati gani inakuwa ni halali nyimbo au nashidi au mashairi? Inakuwa ni mashairi ambayo kwamba au nyimbo ambayo kwamba ama ni kitu cha mubah kimeruhusika, si vibaya kukifanya, hata kama ikiwa ni kwa asili hakina thawabu, au ni kitu ambacho kwamba unahimiza jambo la kheri, lakini umetumia utungaji nyimbo umetunga. Kwa hivyo katika hali hii itakuwa nyimbo hiyo ni halali vile vile, haina mushkila. Nyimbo ni kusema tu, baada ya kusema kwa maneno moja moja kama hivi ninavyozungumza sasa hivi, umeweka mashairi. Maana kama haya nilizungumza yote hapa ningeweza kuzungumza kama mashairi na maana ikawa ni ile ile. Kwa hivyo itakuwa ni halali. Kwa hivyo ni hivyo, mukhtasar ni huo. Ikiwa chenye kuamrishwa ni chema na hamna vinanda, hiyo itakuwa ni halali. Ikiwa chenye kuzungumzwa ni kibaya, hicho ni haramu. Au ikiwa ina vinanda, hata kama ikiwa ni kitu hicho ni kizuri, basi hicho pia itakuwa ni haramu. Wallahu tabaraka taala alam wa ahkam. Na haya yapo katika riwaya, katika hadithi, lakini sasa hivi tunafahamu mukhtasar. Yapo katika hadithi kazipokea Tabarani na wengine na wengine. Masala ya dufu kweli nimesahau, nilikuwa masala ya dufu, dufu ina khilafu kwa hakika. Dufu inafaa bila shaka kwa sababu ya harusi imekuja katika sunna, lakini wengine wanaona kwamba hii ni utamaduni huu wafanywa wanawake sio wanaume. Wengine wanaona na wanaona kwamba hadithi, kwa sababu hadithi ile tala al-badru alaina, mtu anapiga dufu, kwamba ni hadithi ambayo kwamba haikuthibiti kwa sababu sanadi yake ni dhaifu. Mimi nasema hivyo, lakini hili masala dufu lina khilafu kwa mashekhe. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.